Lakini kipekee sana niendelee pia kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye sekta ya maji ameendelea kutupa uwezesho mkubwa, kutupa fedha nyingi za miradi ya maji. Kama sio maono yake na huruma yake, nadhani muda huu hapa tungelikuwa wachache mno, kwa maana ya bodi chache za maji. Lakini kwa jicho la pekee Mheshimiwa Rais ameendelea kuiona Geita na kuendelea kuipa miradi mingi ya maji. Mbele yenu niendelee kuwashukuru RUWASA kwa kazi ambazo wameendelea kuzifanya kwetu. Niamini kwamba mnapokuwa hapa leo mtakwenda pia kuona na hata kutathmini baadhi ya miradi ambayo RUWASA wanaifanya katika maeneo yetu. Lakini pia itakuwa pia ni sehemu yenu pia kushuhudia ubora wa ile huduma ya maji ambayo RUWASA wanatupatia, na pia mtashauri namna gani nzuri au njema zaidi ya kuendeleza sekta hii ya maji. Lakini kwa namna ambavyo mimi peke yangu kama kiongozi wa wilaya hii ninaona kwamba RUWASA wanaendelea kwenda vizuri kati ya taasisi ambazo tunazo hapo wilayani. Kama RUWASA wanafanya kazi vizuri, niamini nanyi kama zao la RUWASA, nanyi mtaendeleza kazi nzuri ya utoaji wa huduma ya maji katika maeneo yenu. Ndugu zangu washiriki, mkutano wetu huu leo ni wa nusu mwaka wa vyombo vya watoaji huduma ya maji katika wilaya yetu ya Geita. Ni fursa pekee kwenu ili muweze kushirikiana na kupeana uzoefu mbalimbali wa namna ya usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji katika maeneo yenu. Uendelevu wa miradi yetu tulionao vijijini kule. Ukitoka hapa, kafikirie namna gani nitakwenda kuendeleza huu mradi wangu ili uendelee kutoa na kuhudumia watu wengi zaidi yalivyo sasa. Itatia maajabu kama tangu RUWASA aweke miundombinu hiyo ukakabidhiwa, leo mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, hujaongeza mtandao wa huduma ya maji katika eneo lako. Onyesha badiliko, onyesha nia ya kwamba hata baada ya kukabidhiwa mradi huu, ndani ya kamati yako, ndani ya bodi yako, na nyinyi pia sasa kupitia haya makusanyo yenu mmeongeza mtandao mwingine kwa watu wengine wa kupata huduma hii ya maji. Lakini nyingine basi tukaone sisi kama wajumbe na wa bodi na kamati hizi na vyombo hivi vya utumiaji maji tunakwenda kufanya nini kwenye swala la kuhifadhi vyanzo vya maji. Bora tukaona na tukaazimia humu ndani, ndugu yangu wawezeshaji, kwamba sisi watu wa Ikina tunajua chanzo cha maji kiko mahali fulani, twende tukakihifadhi kwa kupanda miti ambayo ni rafiki wa chanzo cha maji hicho. Sisi watu wa Izumacheli tunacho chanzo kikubwa cha maji mahali fulani, twende tukakilinde, tukitunze, tukihifadhi, tukiendeleze. Lakini pia ni namna gani pia ya kuiweka salama dhidi ya uharibifu mwingine.
Kimsingi mkutano wa leo au semina ya leo ni ya mafunzo dhidi ya vyombo vyetu ambavyo vinasimamia miradi ya maji huko vijijini. Mafunzo haya kwa mujibu wa mwongozo tunapaswa kuyafanya mara mbili kwa mwaka, kwa maana ya nusu mwaka na mwisho wa mwaka. Na haya tunayafanya ili kuwajengea uwezo vyombo hivi ambavyo vinasimamia huduma ya maji kule vijijini. Kwanza waweze kusimamia huduma ya maji iwe bora, lakini iwe endelevu. Lakini la pili, kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya uhakika. Sasa kuna mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyasisitiza, ambayo kimsingi na sisi kwenye kikao chetu kama alivyoshauri tutayawekea maazimio. Moja ni hili la utunzaji wa vyanzo vya maji. Kama mnavyofahamu, ni kweli sasa hivi kumekuwa kuna uharibifu sana wa mazingira ambao umepelekea vyanzo vya maji vimeharibika, Na sehemu nyingine vimeisha, lakini sehemu nyingine vimepungua. Sisi kama wilaya tumeshachukua initiative, tumeanza kwa kupanda miti sehemu ambapo kuna vyanzo vyetu vya maji. Lakini la pili tumehamasisha waendelee kupanda miti ili kuhifadhi mazingira, na ukihifadhi mazingira kimsingi ndio unapata uzalishaji wa maji mengi. Kwa moyo wa dhati yangu kabisa, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kikweli ameitendea haki sekta ya maji. Ni ukweli usiopingika. Kwanza zinakuja fedha zote. Mwaka jana tulipangiwa takriban bilioni 2.2. Fedha zote imekuja. Tumejenga miradi mingi sana. Ukianzia kisiwani, kuna sehemu taingia Uhuru, huduma ya maji ilikuwa haijafika, panaitwa Izumacheli. Tumepeleka huduma sasa hivi, wananchi wanapata huduma maji kwenye bomba. Mkome tuna mradi mkubwa pale wa takriban bilioni 4.6. Tumeshapokea bilioni 1 na kitu. Tumeshasambaza ndani ya siku chache hizi, wiki moja au mbili, maji yataanza kutoka. Kuna kifaa kidogo tu kilisahaulika ili tuanze kutoa katika karibia maeneo yote kwa jimbo letu hili. Kwa mfano wilaya yetu ya Geita na majimbo matatu, majimbo yote yameguswa. Achana na hilo tu, tuna mradi mkubwa ambao unaendelea pale Katoro. Unatoa maji Chankorongo, unapeleka Katoro, unakata karibia 5, kwa maana ya kata nyingine moja iko Chato Buseresere, na yenyewe itapata huduma. Fedha imepelekwa kule, ni fedha, ni sehemu ya RUWASA, lakini fedha imepitia mamlaka ya maji. Lakini tuna mradi mkubwa sana, tulienda pale Ikulu, mradi una bilioni 120, unatoa maji Senga unaleta Geita mjini. Kata nyingi ambazo ziko nyuma huko za Geita vijijini zote zitapata huduma. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli kwenye sekta ya maji mama ameitendea haki, na mmekuwa mkiona maeneo mengi ya nchi hii miradi mingi ya maji inaendelea na wananchi kwa kweli wanaendelea kupata huduma bora, safi na yenye kutosheleza. Sisi tu tumwahidi Mheshimiwa Rais, vijana wake tuko kazini na tutaendelea kuenenda na kutenda ili azma ya kumtoa mama ndoo kichwani iweze kutimilika.
Elizabeth Stefano Maige ni mwenyekiti CBWSO Nyakagwe. Namshukuru Rais Samia Suluhu ambaye ametuletea miradi ya maji katika kijiji chetu cha Nyakagwe. Hapa tulipo tumefanya huduma ambayo tumepata huduma ambayo huwa inatusaidia sana sana, hatufati maji umbali mrefu. Halafu wanazidi kutupa mafunzo RUWASA wilaya ya kuboresha miradi yetu. Kwanza tumefundishwa mafunzo ya control number ambayo itakusanya pesa kwa wakati mmoja. Mwisho wa siku tutaendelea kuboresha miradi katika CBWSO zetu.